Mubashara kabisa, na leo namwachia yeye mwenyewe Dr. Abu Awadh. Kuna mengi ambayo ametuandalia kwa siku ya leo, lakini msikilizaji pia usichoke kutusikiliza kwa sababu kuna mengi ambayo Dr. Abu Awadhi amekuandalia, na kama haitoshi nikukumbusha, nikuambia kwamba utakuwa na fursa hapo baadaye ya kuweza kutupigia simu, lakini pia kuweza kutuma ujumbe wako mfupi ambapo nambari yetu ya studio tutakwenda kuitaja, lakini pia kuuliza maswali au kuchangia kwa kile ambacho kwamba dokta atakwenda kukuambia. Mwongozaji wako kama kawaida ni yule yule Alai bin Ali. Ni kuombe ubaki nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Dr. Abu Awadh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za wiki na majukumu kwa ujumla?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ametuwafikisha tumeweza kuwa pamoja tena baada ya kitambo kidogo.
Naam. Ndio.
Mimi niliwaacha humu, sasa sijui kama mlikuwa mmebaki humu humu toka siku ile mpaka leo, lakini alhamdulillah tuko pamoja tena. Na majukumu yameendelea kama vile Allah alivyokadiria yawepo. Wiki iliyopita nadhani tulizungumzia zile gels.
Tulizungumzia gel zile.
Nilizungumzia gels mbalimbali ambazo tulizokuwa nazo na namna ambavyo tunazitumia kitabibu katika kukabiliana na shida mbalimbali ambazo watu zimekuwa zikiwathakili watu.
Ndio.
Nilizungumzia ginger, nikazungumzia beeswax na nilizungumzia pia jeli ya ngamia. Ni katika jeli ambazo nilizungumza, na pia super ginger nadhani niligusa.
Super ginger.
Kuna jeli moja ambayo sikuizungumza, tulikuwa tunaita Zanzibar Cloves Gel.
Ndio.
Zanzibar Cloves Gel na ni jeli ya karafuu, na tuliita Zanzibar Cloves Gel kwa maana ile uzito kwamba hiyo karafuu yenyewe inatokea hapa hapa Zanzibar. Katika vitu ambavyo vinaweza, unajua watu unaweza ukalichukua jepesi, lakini tiba hizi za kutumia njia ya kupaka au kumassage zinakuwa ni tiba kamili endapo utakuwa na elimu nalo hili jambo.
Ndio.
Inaweza ikawa tiba kamili ya kumtibu mtu, ikawa mbadala wa kutumia dawa yoyote ile. Yaani mtu anaweza akaitumia ile na ikawa ndo ameshajitibu mwili wote.
Ndio.
Na hususan kama ukiangalia matumizi ya ginger, bali yale ambayo tunasema in general kwamba mtu anapaka mwili mzima usiku, anachua tumbo lake asubuhi kabla hajala chakula au hajala kifungua kinywa, pamoja na kusugua au kuchua zile nyayo zake.
Ndio.
Lile ni zoezi ambalo linautengeneza mwili mzima na ufanya mwili mzima unakuwa active, unakuwa hai tena, kwa sababu ya kuzihamasisha zile tezi za mwili, zile body glands, pamoja na zile vichocheo vya mwili, yani zile hormones.
Ndio.
Na hii inafanyika kwa sababu ya kutumia, kama nilizungumzia wiki iliyopita kwamba kumasaji katika mwili mzima ni kwamba zile holes, skin holes au vitundu vya ngozi vya mwili vinapokea ile hali ya upakaji wanaotumia ile ginger na kuingiza ndani ya mwili na kusafirisha katika sehemu ambazo zinazohusika. Na ndio maana utakuta kuna matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo ni abnormal, yamekuwa si ya kawaida. Mtu anajiuliza imekuwaje kwamba mtu anatumia kitu cha kupaka mwilini juu, lakini anaona kwamba ina react ndani ya mwili, kwamba mtu mwili unaonesha matokeo ndani wakati mtu alipaka juu. Ni kwa sababu kuna hali ambayo inafanyika ya kitaalamu kwamba inasafirishwa ile hali ambayo umeitumia kupaka juu na ikaenda katika sehemu husika kupitia katika vile vitundu vya ngozi, na pia kutumia katika nerves ambazo zinakuwa zimeguswa kipindi kile ambacho unaitumia hiyo ginger. Kwa hiyo Utakuta mtu ambaye ana kesi za neurons au mishipa ya fahamu ambayo pengine katika uti wa mgongo, endapo atafanya masaji vizuri katika maeneo husika na anakuta kwamba kuna matokeo ya kureact sehemu zingine za mwili, na akajikuta kwamba anapata hali fulani ambayo sio ya kawaida, na mara nyingi inakuwa ni njema tu, ingawa kuna wakati mwingine inaweza ikawa si ya kawaida katika hali ambayo pia inaweza kumshtua mtu kwamba imekuwaje, kimetokea nini, mbona inakuwa hivi?
Ndio.
Mfano mtu anaweza akatumia jinjeli kwa kupaka tu na akatapika, unaweza ukajiuliza anatapikaje? Sasa mtu anaweza sema itakuwa ni mambo ya ajabu na muujiza huu. Nasema ni ajabu kwa sababu ya njia iliyotumika, lakini ina kitaalamu kwamba inawezekana kwa sababu ya kule ile massage iliyoifanya imesafirisha kwenda katika mishipa ya fahamu, imekwenda mpaka sehemu husika, imechukua nafasi katika lile tatizo ambalo lilikuwa linautatiza mwili, na inaweza ikareact hivyo, mtu akajikuta kwamba ana vomit, anatapika au mfano wake, au pengine kudiarrhea. Anaweza akaharisha wakati mwingine, lakini ametumia njia ya kupaka na wala hakutumia njia ya kula. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Ama tunapozungumzia kwamba ginger hiyo hiyo inaweza ikatumika ikatibu ngozi, kwa maana kwamba ngozi ni kitu ambacho ni kama sensa ya mwili, kwamba mwili ujue kwamba kuna kitu ambacho kimeugusa mwili, unatumia ngozi ikiwa ni popote pale utakapogusa. Sasa unapokuwa ngozi umepaka kitu, kwa nini usikubaliane kwamba ikiwa ngozi imeandaliwa ili mwili uhisi kilicho juu ya ngozi kwa kupitia njia ya ngozi, au kilichopo kwenye kinachogusa mwili kwa kupitia ngozi. Ngozi endapo kama itaondosha, mtu anaweza kukugusa na usihisi kitu, kwa sababu ngozi ndio inayotafsiri kilichopo juu ya mwili wako.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hata inapotokea madhara ya kimaradhi, kuna wakati mwingine unaweza ukatumia njia ya gel kuweza kuifanya ngozi isafirishe taarifa na kuweza na kuchukua kuleta matokeo ambayo yatausaidia mwili kuondosha baadhi ya maradhi ambayo yako katika mwili.
Ndio.
Utaona kwamba katika hata matatizo ambayo yanahusiana na akili, kwamba wakati mwingine mtu kwamba anapata ile hali ya kukosa akili, yaani kupungua kwa akili, kwa maana kwamba athari ziko kwenye ubongo. Unaweza ukaitumia gel wakati mwingine kumasaji katika maeneo ambayo kwamba yanagusa utendaji wa akili au kusafirisha taarifa, hasa katika uti wa mgongo, eneo la juu ya shingo, yani kwa nyuma kule, ukafanya masaji maeneo yale, inaweza ikasaidia kupunguza tatizo la akili ambalo linakuwa mhusika amelipata. Iwe amelipata kwa sababu hizo ambazo zinasemekana kwamba inawezekana ni shetani, au iwe amezipata kwa sababu ya hitilafu tu za kiutendaji katika ubongo, na ikasababisha mtu tafsiri za mambo kupitia katika kutoka kwenye uti wa mgongo kwenda katika ubongo zikawa hazitafsiriki sawa sawa. Basi wakati mwingine kunaweza kukawa na hitilafu katika nerves zilizopo katika mgongo, katika shingo yake kupitia kutoka eneo la chini kutoka katika uti wa mgongo kupitia eneo la nyuma ya shingo yake kwenda katika ubongo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatumia njia hii katika kumasaji maeneo hayo na kuweza kugusa zile points ambazo zinaweza zikasaidia kutatua changamoto ambayo iliyopo eneo hilo na kwenda kusababisha utendaji wa akili ukaweza kuchukua nafasi yake, kwamba ambao ulikuwa pengine umekuwa stuck, kwamba umestuck au unashindwa kufanya kazi sawa sawa, kwa ukajikuta kwamba unaweza kuboost kwa njia hiyo na mtu ukakuta kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida. Mtu anaweza akapoteza fahamu, na unajua labda watu wasiojua kwamba mtu anaweza akapoteza fahamu kwa sababu eneo la nyuma ya shingo yake kukawa hakuna utendaji mzuri, hakusafirishi taarifa vizuri kutoka katika nyuma ya shingo yako kutoka chini kwenda juu na kutoka juu kwenye ubongo kwenda chini kupita kwenye mgongo.
Chini.
Hii inaweza ikasababisha kukosekana taarifa sahihi, na mtu anaweza akapata matatizo kama kizunguzungu, akajikuta anapata tatizo la maumivu ya kichwa sana, akakuta wakati mwingine anaweweseka. Na ndio maana hata kwa wale watu wa michezo ile ya mashwa, kama wanafahamu kwamba mtu anapokuwa na kesi ya yani pengine katika ile hali ya kufight akamgonga mtu katika eneo la nyuma ya shingo, anaweza akapata kizunguzungu, pengine akaanguka akapoteza fahamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mawasiliano yanayotoka katika uti wa mgongo na kwenda katika ubongo ya kupitia katika eneo hilo. Kwa hiyo linapokuwa limeathirika kwa sababu zozote zile, inaweza kumsababishia akapata tatizo la kuwa na kupata kiza cha macho, akajikuta kwamba anaweza kuanguka, anaweza kupata kizunguzungu, anaweza kaumwa kichwa, misuli ya kichwa ikauma kupitia hilo tatizo. Kwa hiyo ile massage anayoifanya pale inamsaidia kuondosha hiyo tatizo. Kwa hiyo gel inaweza kutumika wakati mwingine bila kutumia hata dawa nyingine, na ikamsababishia mtu akaweza kupata mafanikio ya kutatua changamoto ambazo zinamkabili. Ingawa sisi tunaona kwamba katika kuhakiki na kuleta mafanikio zaidi, anaweza akatumia hiyo gel na akatumia baadhi ya bidhaa ambazo zinaendana na tatizo husika, lakini niseme kwamba ni gel ambazo tunaziandaa na tunazitumia sisi zinatumika kitaalamu kulingana na fani na ujuzi wetu kuhusiana na masuala ya kimatibabu. Sio kwamba tunabahatisha, ni kwamba ni kitu ambacho kiko kitaalamu, kipo kibiolojia, ni kitu ambacho kinafahamika kwa mtu ambaye ana elimu hiyo. Na tuna zile massage ambazo zinafanyika, kunaona Wachina, Wajapani, Wahindi wana namna zao wanafanya katika zile pointi zao, katika zile pointi ambazo zinafanyika kwenye pengine kumasaji kuweza kuleta matokeo ya kiafya katika mwili wa mtu.
Ndio.
Sisi tumezigeneralize kwamba badala ya kutengeneza mfumo wa kuigusa pointi husika peke yake, kwa sababu si watu wote wanaweza kumanage zile points. Kwa hiyo tukatumia njia ile ambayo tunaita body alcohol, ambayo mtu anaweza akamasaji mwili wake wote au akamasaji eneo fulani lote ambalo linabeba zile pointi ambazo tunajua kwamba zinaweza zikareact katika kuleta mafanikio ya kiafya kwa mgonjwa husika. Na ndio maana sisi unaweza tukamwelekeza mtu mpaka mwili mzima hiyo ginger, na wakati mwingine tukamwambia chua katika tumbo, chua katika nyayo, kwa sababu tunajua kwamba hizo sehemu zina pointi maalum ambazo zinausaidia mwili pale ambapo zitatumika vizuri, zinafanya ile kuna transmission kwamba ina transit inasafirisha taarifa kutoka katika eneo husika, mfano katika nyayo kwenda katika body glands au katika tezi za mwili ili kuleta huo ufanisi. Tunaweza wakati mwingine badala ya kutumia, na huu ni utabibu ambao tunasema uko ni utabibu ambao wanasema uko ni kiasili zaidi, ni traditional zaidi, na ni mtu ni kuliko utabibu ule ambao wa kutumia vitu ambavyo vimetengenezwa maabara kuformat, kutengeneza namna ya chemical fulani zikatenda jambo hilo hilo, lakini katika hali ya kuforce fulani kutumia kemikali.
Ndio.
Sasa sisi tunasema hii ni njia ambayo iko kiasili zaidi, na kiasili kwa maana kwamba iko katika, inakuja katika ule uasili wa mwili wenyewe bila kuudhuru mwili kwa kuingiza kemikali ambayo inaweza ikaleta mabadiliko ambayo baadaye yanaweza akawa ni hatari kwa mwili. Kwa hiyo sisi tunaufanya mwili ufanye kazi wenyewe na tunausaidia mwili kufanya kazi wenyewe kwa kutumia njia ambazo ni za asili ya mwili wenyewe. Unaweza kutengeneza baadhi ya nutrients, baadhi ya virutubisho ambavyo vinatokana pengine na asili ya mimea fulani au mbegu fulani ambazo tunaamini kwamba au tunazijua na zinafahamika kitaalamu kwamba zikitumika hizo zikaingia ndani ya mwili zinaweza zikachukua nafasi fulani ya kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa mbadala wa yale mapungufu yaliyotoka kwa sababu mbalimbali na kusababisha mwili kuitwa sasa umeingia maradhi na una ugonjwa. Kwa hiyo pale ndio unakuta kwamba tunakuwa na zile bidhaa sasa mtu anaweza akanywa, mfano zikatengenezwa katika mfumo wa chai akanywa, Zikatengenezwa katika mfumo wa uji akanywa, zikatengenezwa katika mfumo wa juisi kama vile tunavyosema zinc juice, ambayo juisi ile ambayo ni ya zinc kade juice, ni kwamba ni juisi ambayo imetengenezwa kwa mbegu, kwa maua, lakini mwisho wa siku ikawa mtu anaweza akaiandaa kwa jinsi alivyoelekezwa akaitumia ikaleta mafanikio hasi ndani ya mwili wake, mafanikio anasema mafanikio chanya katika mwili wake kwa sababu ya zile contents ambazo zimo ndani ya ile juisi ambayo imetengenezwa. Sio juisi ya kemikali, sio juisi ya kutengenezwa kutiwa flavor zile za nini za artificial. Ni kwamba ni juisi ambayo imetengenezwa kwa vitu halisi au matunda halisi au mbegu halisi ambazo zimetoka porini au zimetoka katika mimea zikatengenezewa pale. Na ukiona unaweza ukaona ni poda, ni unga fulani, mtu anaweza muda, manake iko simple, unaweza ukasema ni labda ni kitu gani kimetoka hapo, lakini ni mbegu tu na matunda ambayo yametengenezwa vizuri na yakawa katika hali ile, na imetengenezwa katika hali ya poda, kwa maana kwamba inaweza ikachukua muda mrefu katika matumizi yake na inaweza ikaleta mafanikio kwa baada ya matumizi ya muda mrefu bila kuleta pengine changamoto ya kuharibika au kuleta madhara mengine. Unaona kama vile juisi yetu ile ya Blood Cycle. Blood Cycle ni juisi ambayo imetengenezwa, kuna hizo beetroots ndani yake ambayo utaona kwamba ni matunda na ni maarufu na yanafahamika, na hata baadhi ya madaktari wanaelekeza watu wakatumia beetroots kwa ajili ya kesi za damu, kwamba mtu ana mapungufu ya damu.
Ndio.
Lakini sisi tumetengeneza beetroots pamoja na baadhi ya vitu vingine ambavyo tumeviambatanisha ili kuformat kitu ambacho kitakuwa kinatuletea matokeo chanya kwa kuitengeneza katika hali ya poda. Mtu anachukua anakuta ni unga kabisa, anautia tu ndani ya maji anakunywa, na hakuna kemikali yoyote ya maabara ambayo iliyotiwa mule ili kuifanya iwe vyovyote. Ni kwamba ile ni asili kabisa, imetolewa mbegu zile zikawekwa pale, mtu anatumia na anapata matokeo. Kesi ambazo mtu anaweza kasema pengine hii ni kwa sababu ya jini, kwa sababu ya shetani, kwa sababu ya uchawi. Sisi hatukimbilii huko kwa sababu tunajua kwamba mambo mengi yamekuwa formatted au yamekuwa created pengine kutokana na mabadiliko ya mwili wenyewe au kupungua kwa hali fulani katika mwili wenyewe ambayo yanaweza yakatengeneza hali isiyo ya kawaida ya mwili ambayo kwa mtu wa kawaida ambaye si mjuzi wa masuala ya afya katika mfumo huo ni rahisi kukimbilia akasema hapana, kuna uchawi hapa, hapana, hapa kuna jini hapa, hapana, kuna hasadi hapa. Lakini kwa mtu ambaye kama mimi ambaye pengine nina idea, pengine ninajua baadhi ya mambo haya, nitakwambia hapana, usikimbilie huko. Inawezekana haya yanafanywa kweli, lakini usikimbilie huko. Hapa kuna kesi hapa ya kawaida, ni matatizo ya kawaida tu haya. Sasa mtu anaweza kusema vigezo, mara nyingi watu wanatumia kwamba nimeenda hospitali, nimekwenda nini, haijawa. Sisi tunasema hicho sio kigezo. Kwenda hospitali ukafanyiwa check up yasionekane maradhi, ukafanyiwa pengine vipimo vikubwa vikubwa, lakini maradhi yakawa hayajajulikana, sio kigezo kwamba wewe maradhi yako labda lazima yawe ni ya jini, lazima yawe ni ya uchawi. Inawezekana ni maradhi ya kawaida tu, lakini vipimo ulivyopimia havikuendana na tatizo husika. Kwa hiyo bado unaweza ukasaidiwa. Na mtu anaweza akasema akapuuza kwa sababu anaona pengine anayesema ni Abu Awadhi. Sasa wale watu wakubwa wamesema kule katika hospitali ndio wao wawe hawajui, alafu wewe ndio unajua. Sisi tunasema kwa vitendo, sisi tunafanya kwa vitendo, hatufanyi kwa kutegemea pengine maandishi kwamba tuende tukaandike kwa kitabu mpaka ukione wewe. Ni kwamba tunapokuambia kwamba hili ni jambo la kawaida, hata kama halikuonekana katika vipimo, tunafanya kwa vitendo, kwa sababu sasa tutakupa mwongozo, tutakupa product, tutakupa bidhaa ambazo utazitumia, tutakupa mambo ambayo ukiyatumia baada ya muda mchache utaona kwamba kuna mabadiliko. Na wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba maradhi ambayo wewe ulishayakatia tamaa, ukakuta kwamba kumetokea mabadiliko, kumekuwa na nafuu. Unawezekana hukurejea 100%, lakini utaona kabisa kwamba hapa nikikazana Mafanikio yanaweza kupatikana, kwa sababu kwa hatua hizi tu ndani ya wiki au wiki mbili mi tayari kwa shida yote ndio kwa nayo ndo nakuwa hivi sasa hivi. Hapa bila shaka nikijitahidi kukazana hapa nitakuwa na mabadiliko, naweza nikafanikiwa, kwa sababu vitendo vinasema zaidi kuliko maneno. Sisi tunapenda sana vitendo, kwamba sisi tunapokuambia kwamba don't concentrate katika hizo nini masuala ya nini, usiconcentrate katika masuala ya kusema uchawi na jini na nini, hatuna kukataza, lakini wakati huo sisi tunafanya kwa vitendo kwamba tunakataza using'ang'ane huko, lakini wakati huo tunakupa njia ambayo inaweza ikakuletea matokeo ambayo yatatafsiri kile ambacho sisi tumekukataza.
Ndio. Ndio.
Lakini tofauti na kwamba tunasema tu halafu na sisi hatuchukui hatua yoyote.
Watu wote.
Hii inaweza ikakupa tafsiri ikakuboa kidogo kwamba bwana wanakataza tu, lakini wenyewe hana cha kufanya. Mi bwana naona mimi maamuzi yangu na reality yangu naiona kwamba mi bwana niko nimeshaathirika bwana, nimerogwa au pengine nina jini bwana. Lakini sisi tunakupa pamoja na tunakuzuia kwamba using'ang'ane kusema hivyo, kwa sababu kwanza ni jambo linaloathiri saikolojia ya akili yako, na wakati mwingine linaathiri katika mazingira ambayo you have no any, wanasema solution, kwamba huna ufumbuzi. Yani unaamini kwamba una kitu ambacho huna ufumbuzi nacho. Unaamini kwamba una tatizo ambalo huna ufumbuzi nalo. Unaamini tatizo ambalo pia hujui ufumbuzi wake utaweza kupatia wapi, jambo ambalo linakusababisha sasa unakuwa ni mgonjwa zaidi kuliko ulivyokuwa, kwa sababu ya sasa kuweza kutengeneza kitu katika ubongo wako. Unatengeneza image, taswira katika ubongo wako kwamba nishaambiwa nina tatizo fulani, na lile tatizo sijui ufumbuzi wake, sijui nani ana usahihi wa ufumbuzi wake, nitafanyaje? Sasa ile hali inapozunguka katika kichwa inatengeneza tena tatizo, kama jinsi ambavyo nimezungumza katika kipindi kiliyopita kwamba wakati mwingine matatizo tunayatengeneza wenyewe, kwamba unakuwa una tatizo alafu unatengeneza tatizo ndani ya mwili katika ubongo wako ambalo linazalisha tatizo ndani ya mwili, unakuwa na ugonjwa mpya ambao umeingia ndani ya mwili kupitia njia hizi za kifikra, kwamba mtu ametengeneza fikra, ameitengeneza, amefanya ile tafsiri, imeingia, imekuwa ni namna ya bakteria au ni namna ambayo tunaweza kusema ni namna ya virus umemtengeneza mwenyewe kupitia ile fikra zako katika ubongo. Kwa hiyo tunashauri sana kwamba haya mambo yamejengeka hivyo sana, na tunajua kwamba na baadhi ya matabibu kwamba nature yao iko hivyo, kwamba wanao wanasimama hivyo, lakini sisi tunasema kwamba sisi tuko against na hilo. Tunaamini kweli, hatukatai kwamba mambo haya yapo, uchawi kweli unafanywa, asadi zipo kweli zinafanywa na zinatokea aini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, anasema hakika jicho, innal ainu la aina haqqun, kwamba jicho ni kweli kwamba linaweza likatoa matokeo kama alivyosema kwamba jicho linaweza kumtia ngamia katika chungu, kwa maana kwamba anaweza likasababisha kifo cha mnyama. Kwa hiyo hayo tunakubali kwamba yapo, lakini si katika level hiyo ya kujiachia kwamba ukawa sasa unasimama kila kitu kiko hapo, maanake inatengeneza mazingira ya kutengeneza maradhi. Mimi nimeweza kuwatibu baadhi ya watu kwa njia ya mazungumzo, wengi tu, kwamba kiasi kile cha kuzungumza naye, kumweka sawa, kumtengenezea, kumuondoshea ile, yani una delete baadhi ya faili ambazo tayari zilikuwa zimejaa katika ubongo wake, faili ambazo zinaathiri mwili wake, unajaribu kuzidelete, kuzifuta kwamba hili hapana, hili hapana, hili hapana, basi badala yake simama hivi, simama hivi, simama hivi, alafu unamwambatanishia vile ambavyo unaona kwamba hivi ni sababu ya kuweza kuleta mabadiliko.
Ndio.
Alhamdulillah, baada ya muda anakuta kwamba ana. Kuna mama mmoja, kama sisemi ni dada, alikuwa na kesi yake moja. Yeye alikuwa anasema mimi sijui tanaumwa nini, kwa sababu mimi naona mimi nakonda tu, nakonda na kila chochote, mimi naona sipati afya, nakonda tu. Na kweli haoneshi kuwa anauma chochote, lakini anakwambia mwili wangu ulivyokuwa nilikuwa na afya nzuri tu, lakini nakonda tu.
Lakini katika ile kufanya research inaonekana kwamba ana zile migongano ya kifamilia, migongano ya kifamilia ambayo inamfikirisha sana.
Mm.
Sasa katika kile kipindi cha kufikiri sana, mwili unakuwa una absorb, unafyonza zile fikra na kuziingiza na kuzigeuza kuwa ni ugonjwa ambao huwezi kuuona maabara.
Mm.
Huwezi ukaenda pale ukachukua nani blood test pale ukapima ukaona kwamba ana ugonjwa gani. Kwa nini? Kwa sababu kwamba mwili wake unafyonza zile fikra na kuziingiza ndani na kutengeneza hali fulani ambayo inafyonza mwili wake. Kwa hiyo anajikuta kwamba sasa anakauka, anakuwa hana afya, anakuwa mnyonge. Na nilijaribu mimi baada ya kumdadisi sana, nikagundua vile vyanzo vya yale matatizo ambayo yanamsumbua. Ikabidi sasa nikaanza sasa kazi ya kumpractice kwamba hebu fanye hivi, fanye hivi, tengeneza hivi. Hapa unaonekana ulikata mahusiano kwa sababu ulijenga hofu kwamba ni pale ni ndugu, ni jamaa, lakini sasa wale bwana washakuwa hivi, hatuwezi kuhusiana tena, hatuwezi kushikamana, lakini ndugu wenzangu pengine ni mama yangu mzazi au nini. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Kwa hiyo unajaribu kumtengenezea kwanza, una cut off ile mirija ya uadui kwamba sikiliza, mbona wewe hayo haiwezi kukuletea shida. Sasa wewe unachotakiwa wewe, hata kama kutakuwa na moja mbili tatu, wewe tengeneza mahusiano, jaribu. Wewe ulikuwa ukanyagi pale kwake hata siku moja, sasa wewe nenda, alafu inawezekana wao wakakunja uso wakaonyesha hawataki mahusiano nini, wewe onyesha tabasamu, onyesha bashasha, onyesha furaha. Wakionyesha kama wana lugha ambazo si mbaya, wewe jaribu kuzungumza katika lugha nzuri, waambie mimi wote mtakaofanya, mimi ni wenu, mimi ni wako, mimi ni mama, ni mwanao, mimi pengine wewe ni ami yangu, vitu kama hivi. Kwa hiyo hata mkinitupa, hata mkinifanyaje, lakini sina pa kwenda, nyinyi ni wangu. Waonyeshe kwamba wewe ni mtu ambao kwao ni unaona umuhimu wao kuwepo kwako. Jaribu wewe mwenyewe kuondosha ile hofu, ondosha, alafu angalia kitakachotokea baada yake. Jaribu kutengeneza yale mazingira. Wallahi yule binti, yule mama baada ya kutengeneza ile hali, baada ya muda fulani ali appreciate kwamba ni kweli sasa hivi nahisi tofauti ndani ya mwili wangu, nahisi tofauti, na kweli anaona yale mahusiano ya yale, manake kumbe yeye alivyokuwa anaona kwamba wale mimi wananiona sina haja nao, kwa hiyo na mimi nahofia kwenda kwao. Kumbe na wale wanaona na yeye pia anatuona sisi hatuna haja, kwa hiyo na yeye haji kwetu. Kwa hiyo yule mbaya na yeye anasema na wale wabaya.
Kwa kila mmoja alikuwa na dhana kwa mwenzake.
Kila mmoja anadhana mbaya kwa mwenzake.
Mm.
Kwa hiyo ikatengeneza ile barrier kwamba kuna kama kuna kizuizi fulani baina ya wao wawili, kila mmoja anaona mwenzangu ndio aliyesababisha hichi kizuizi, ile tacos. Na kwa hiyo ina maana wote sasa wamekaa kila mmoja upande wake, lakini baada ya kutengeneza, ina maana kwamba ilisaidia kuvunja ile tacos, vunja kile kizuizi. Kwa hiyo ikawa inavunja kile kizuizi, anapokuja anapoonyesha, wale wakijaribu kuona kwamba bado kuna ile shida, yeye anaonyesha kwamba shida hiyo haipo. Unaona, kila wakionyesha kama yeye anaonyesha hakuna. Kwa hiyo mpaka wale wanakubali, kumbe basi inawezekana. Matokeo yake watu wameishi, wameendelea kawaida. Yule amerudi, anaanza afya yake inarudi kama kawaida. Unaona, kumbe ile afya ilikuwa inaathiriwa na ile kuconcentrate yale matatizo, kwamba matatizo, matatizo, matatizo na mama, matatizo na ndugu zangu, matatizo sasa na wajomba, matatizo nini, yale yakawa yanamtesa yeye ndani ya mwili. Hajui kwamba ile ndio maradhi yenyewe, anaona mimi mbona siumwi chochote, kumbe hayo ndio maradhi yenyewe yanayomtesa. Kwa hiyo vitu kama hivi kwamba ni sehemu ya matatizo ambayo wanaishi. Sasa huyu ni watu, lakini kuna wakati mwingine watu wameconcentrate kwa jini ambaye hamuoni, yeye hamuoni jini la yeye anaamini kwamba ana tatizo la jini. Sasa anatengeneza ile taswira kwenye mwili wake na jini, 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 jini. Kwa hiyo ile inanyonya mwili wake, inaathiri mwili wake kuona mimi sasa ni jini, mimi shetani, mimi ni nini, sasa nitatibiwa vipi, sasa itakuwaje? Ile hali peke yake ile Inauharibu ule mwili, inaunyonya mwili wake, inaathiri mwili wake, shida mpaka inaathiri ubongo wake, utendaji wa ubongo unaathirika kwa sababu ya ile hali ya kusema mjini, jini, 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 ambayo yeye mjini mwenyewe hamuoni, na huyu ile athari hawezi, ni intangible, hawezi akaishika akasema sasa nitaitolea hapa. Kwa hiyo ile hali ya kukosa ufumbuzi, na wakati huo analitengeneza tatizo ndani ya ubongo, alafu wakati huo huo anakiri ndani ya ubongo wake kwamba tatizo hili siwezi kulitatua. Kwa hiyo anaishi katika sura ya kuwa kutengeneza matatizo ambayo hayana ufumbuzi ndani ya kichwa chake. Anatengeneza matatizo hayana ufumbuzi. Kwa hiyo inabidi sasa yanamnyonya mwili wake, yanaathiri mwili, anakuwa mtu mnyonge, ana nini, mwisho sasa mwili wenyewe unaweza kutengeneza aina fulani za maradhi ambazo zimetengenezwa na nini? Zimetengenezwa na ile dhana, ile fikra ambayo ameijenga mwenyewe kutokana ama kwa kupandikizwa kwamba wewe unajua una tatizo kadhaa. Mimi kuna mtu mmoja pia hivi leo niko kwenye boti, panda kwenye boti kwa ajili ya kutoka Dar es Salaam kuja huku. Yuko kijana mmoja ambaye mara nyingi mimi nikija nikiwa na baadhi ya zile vitu ananisaidia pengine kubeba, kuchukua nini. Ananiambia, dokta bwana, mimi nahisi bwana kichwa kinaniuma sana. Alafu yo nikazungumza zungumza na watu, akaniambia bwana wewe una mdudu. Nikamwambia kwanza futa kichwani mwako hilo jambo. Nikamwambia yes, ondosha kichwani hilo jambo, litakuharibia kazi zako zote, kwa sababu ukishalijenga ndani ya kichwa hilo, hata hizi kazi hivi unavyokuja na kusaidia hivi ukafanya hivi, utafika mahali hutoweza, kwa sababu hiyo hali itaganda katika kichwa chako, na kweli itaform kitu ambacho sasa utajiona kama sasa ndio unaumwa kweli, na kweli utaumwa kweli. Kwa hiyo hebu futa hilo jambo. Wewe bwana, unajua unakuja sana kazini hapa, unafanya hizi shughuli sana, kutwa nzima uko hapa, mwili umechoka, mwili umechoka, ubongo unachoka, inafika mahala sasa ule mwili unakosa, unahitaji upate mapumziko. Hii ndio inayokutengenezea hiyo hali. Sasa wewe kufanya cha kufanya, kwanza utafute muda wa kupumzika, lakini la pili, wakati mwingine unawezekana una kesi za body fevers ambazo pengine zinakusumbua, ambazo zinatokana na uchovu. Mwili unatengeneza homa maalum, homa fulani ambayo inajitengeneza, iwe ni malaria au ikatengeneza homa fulani ambayo inakuwa ndani ya mwili kutokana na ile shida ya mwili kila wakati unafanyisha kazi kutoka asubuhi jioni, mapumziko hakuna, huna hulali kwa muda wa kutosha, huna muda wa kutosha kulala, huna, unaona, kwenda inatengeneza mazingira ambayo yanauathiri mwili wako.
Ndio.
Sasa nenda katengeneza mazingira ya kupumzika, lakini chukua tu, nikamwelekeza baadhi ya vitu, nenda kachukua hivi, nenda katumie. Lakini swala kusema kuna jini ndani nini, usijui una mdudu, futa katika kichwa chako. Kama atakuwepo, kama hayupo, hili lisikushughulishe, kwa sababu hizi athari wakati mwingine zinakuja na kupotea zenyewe, lakini kitako chokudhuru wewe kikubwa ni ile kulijaza katika ubongo wako lile tatizo. Ukilijaza ndani ya ubongo, hili ndio litakuletea shida. Lakini kama utaignore, utapuuza na kujaribu kuangalia katika changamoto za maisha yako ni nini hasa ambacho unaona kingeweza kutengeneza shida katika mwili wako ambayo inafanana na hiyo, ukalishughulikia hilo, hiyo itakuwa ni rahisi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Utajua kwamba kama ni homa nikachukue hiki, kama ni malaria hiki, kama ni tumbo hiki, kama ni kichwa tu hivi, utajua cha kufanya. Lakini kuna vitu ambavyo ukivijenga ndani ya ubongo unakuwa unapokuwa umevipokea, lakini hujui jinsi ya kurejesha. Maana yake kwamba kinachozaliwa hapa katikati ni shida. Ile shida inayozaliwa sasa kutokana na haya inakuwa ni shida ya kweli. Unaona, ni shida ya kweli kabisa ambayo sasa itahitaji sasa ufumbuzi. Sasa kwa nini utengeneze jambo ambalo litazalisha shida nyingine hapa? Jaribu kutengeneza mazingira ya kuepuka hili jambo na Allah atakufanyia wepesi. Na alhamdulillah ni leo tu kama nimezungumza naye nimemwachia hilo, na wako wengi wa design hiyo, na alhamdulillah tuna mafanikio makubwa sana ya kuweza kusaidia watu kwa njia hii, kwamba Kumwelekeza mtu kwamba aondoshe hivi vitu ambavyo unaviona kwamba unatengeneza taswira ambazo zinakuletea shida ambayo unajua, unaona kabisa kwamba hii shida sina uwezo wa kuitatua katika hali ya kawaida. Matokeo yake nitaanza kufikiri, maana yake kitu kisicho cha kawaida kinataka kitatuliwe na hali isiyo ya kawaida. Unaona eh? Sasa hiyo hali isiyo ya kawaida na wewe pia huijui, unaona. Kwa hiyo matokeo yake itakupa shida. Tumia njia hii. Unajua kuna mimi kipindi cha nyuma sana, mimi nimeandika vitabu mbalimbali. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Ufumbuzi juu ya Uchawi, Majini na Husda, nimekiandika mimi. Kama kuna mtu anacho ajue mimi ndio nilikiandika kile kitabu, kitabu cha Kiswahili ambacho kinazungumzia masuala ya athari hizi. Na wakati naandika kitabu hicho nilikuwa kidogo age yangu niko chini kidogo, maanake ni miaka ya nyuma kidogo, karibu mwaka 2000, nilikuwa kwenye 2000 nadhani kule kwenye nimeandika 2002, 2003, sijui 2000 na kitu kama hicho. Ukitathmini ni miaka mingi, karibu miaka 20 sasa. Lakini kuna shekhe wangu mmoja akaniambia, kwa nini unaandika hii kitabu? Nikamwambia wakati ule mimi na elimu ndo kwanza umeipata wakati ule, uko juu unaandika sana. Nikamwambia hapana, kwani huoni kwamba ukiandika hii inakuwa yani hivi vitu ukiwa unavielezea, ukiwa unavizungumzia inakuwa kama unavihamasisha. Kwa hiyo wakati huo unaweza ukajikuta kwamba unasababisha kukua kwa tatizo. Nikajaribu kumuelewesha na mimi ninavyofahamu, ninavyojua na nini, alafu basi tukawa tumeachana hivyo. Kwa hiyo nikaendelea na zile program zangu na vitabu vyangu na nini. Alhamdulillah vimesaidia watu wengi wamekuwa wamepata msaada kupitia vile vitabu. Lakini baadaye nimegundua kwamba nini alichokuwa nakikusudia. Nimegundua nini alichokuwa nakikusudia, kwa sababu yeye ni mwalimu, ni shekhe, ana elimu kuliko mimi.
Na ulijua nakusudia kitu gani?
Nilifahamu kwa sababu yani ni kama ninavyosema leo kwamba hakatai kwamba ile tatizo lipo, lakini hakubaliani na kulielezea katika sura ile ya kumuonyesha yule mtu kuwa nalo lile tatizo katika mfumo ule, kwa sababu anaamini uchache wa ufahamu wa watu unaweza ukasababisha badala ya kuwa unamsaidia kuliondosha tatizo ukawa unamhamasisha kuliongeza tatizo.
Yani kuwepo moja kwa moja,
Japo pale umeandika kwamba kuna ufumbuzi atakaotumia, lakini kwa uchache wake anaweza kujikuta sasa anaingiza fikra, anaongeza dhiki ya ubongo wake kutokana na yale ambayo tayari umemwelekeza. Sasa jambo lile kwa sababu ya uchache wake anaweza akajikuta ugonjwa wake unaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni bora hata kama wewe unajua hivyo, basi ni bora kujua kama utamsaidiaje, lakini pasi na kumhamasisha au kuingiza fikra ambayo inaweza kuhamasisha kukua kwa tatizo. Labda sijui ni lugha gani nitasema, hebu nitumie lugha hii. Kuna mtu ambaye ana matatizo mfano ana matatizo ya ugonjwa ambao anajua kabisa ugonjwa huu kwa ukubwa wake huu, ni akiupata mtu huu ugonjwa huu, kupoa kwake inakuwa ni shida sana, au pengine inasababisha kuondosha uhai wake.
Ndio.
Anawezekana huyu mtu ameishi na ugonjwa huo takriban miaka 10, 20, 30 bila kuujua. Alafu hebu siku ambayo anajua kwamba ugonjwa huo anao yeye, na anajua ugonjwa ule kwa tafsiri ya watu, mtu akiupata tu hachukui muda mrefu, ataathirika sana, anaweza akapoteza maisha. Inawezekana miaka 10, 20 aliyoishi aliishi salama, lakini pindi ulivyomwambia tu sasa una tatizo, basi wiki mbili zikawa ni nyingi, kabadilika kabisa na hali yake ikawa mbaya zaidi, na pengine kweli akapoteza uhai wake. Kumbe kule kujua kuna namna mbili. Anaweza akajua mtu katika sura ambayo ikawa ni msaada, lakini kuna wakati mwingine anaweza akajua katika sura ambayo umemuongezea tatizo. Yani bora wewe ungemwacha vile vile alivyokuwa kuliko vile ulivyoongeza ile tatizo, sababu jinsi ulivyosema umeongeza ile tension yake katika mwili, umeongeza ile tension ya mwili, umeongeza zile Mabadiliko yamepatikana. Kwa sababu mfano mtu ana, unajua kuna watu wana pressure ndani ya miili yao. Nizungumzie maradhi ya kawaida tu. Kuna mtu ana pressure huwa inakuja na kuondoka, inamsumbua lakini hajui. Unajua katika asili zetu sisi wengi unaweza ukajikuta una maradhi au huyajui kwa sababu hatuna kawaida ya kupima pima, kuangalia angalia. Akaishi nayo tu
Tena kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu tu akawa salama tu, maisha yake yanaenda vizuri tu. Lakini siku alivyopimwa akaambiwa una pressure, basi kuanzia pale pressure yake ilikuwa sasa ina rise, badala ilikuwa inaishia 150, 160 na shu inarudi tena 130, inakwenda sasa ina rise mpaka 200.
Wakati mwingine kutokupima kunasaidia.
Hatusemi kwamba kunasaidia, lakini unatakiwa unapokeaje?
Nani kupokea manake ndo mshtuko huo.
Unaona ule mpokeaji ndio wanao. Kwa hiyo tunaangalia kwamba namna gani tunaweza kulihandle tatizo, tunaweza kulihandle na tunaweza kulidhibiti namna gani ile tatizo. Kwa hiyo kuna njia ambayo tunaweza, njia ya hamasa. Kuna njia tu ya mtu akalijua katika hali ambayo haimhofishi, haimtishi, haimwogopeshi, haimfanyi awe na tension nyingi. Na kuna ile hali ya kumhamasisha mpaka ajikute sasa hofu ile inaongezeka na kukuza tatizo. Hili ndio ambalo sisi tunalikataza, kwamba kama hivi tunavyosema, tunajua athari ya uchawi ipo, tunajua athari ya jini ipo, tunajua maradhi ya hasadi yapo kweli, lakini huyu ambaye tunayemwambia una jini, tunamwambia katika sura gani? Ni kweli yale maradhi ndio yalimfanya awe vile? Unakuta mtu ana maradhi yake ya kawaida tu, na hiyo athari ya shetani pengine ipo, lakini katika kiwango cha kawaida. Unajua, kwanza ufahamu kitu kimoja, katika ulimwengu tunaoishi, mtu kuguswa na athari ya shetani ni jambo ambalo liko kimaumbile tu, ni jambo liko kimaumbile, mtu kaguswa, yani ni jambo linapita tu. Umeambiwa ukimlani shetani anaondoka, ukikaa yupo. Yana maana kwamba ni maisha yetu hivyo, kwamba kwa nini kila wakati unataka umlani shetani, ujikinge na shetani? Kwa sababu ni kwamba yupo katika maisha yetu siku zote, anaweza kutugusa wakati mwingine akateteresha maisha yetu, akateteresha kidogo, unaona. Kwa hiyo unamlani anaenda zake, ukijisahau anarudi. Hivi ndio maisha yetu yalivyo. Lakini kumwekea tension kwamba sasa wewe si wa kawaida, wewe umeshaibeba mijini yote ya mji unayo wewe umebeba. Hii hali inamfanya huyu mtu anakuwa na sura nyingine ndani ya mwili wake ambayo sasa hatoathiriwa na yale maradhi ya jini, ila ataathiriwa na ile hofu uliyoijaza wewe katika moyo wake, ndio inayomdhuru. Ndio maana nasema kwamba ni vitu ambavyo kitaalamu, sijui niseme lugha gani, lakini kitaalamu mtu anatakiwa kuwa makini wakati analieleza, na wakati mwingine hakuna umuhimu hata ya kulieleza kwamba una jini una nini, hakuna umuhimu. Wakati mwingine unaweza ukaona tu kwamba huyu mtu alivyo ana maradhi ya kawaida, ana maradhi lakini hebu nimpe hii, lakini nimpe. Kwani sisi jinjeli ni ya nini? Jinjeli sisi pamoja na kutibu maradhi mengi ya ngozi, kichwa, mgongo, kiuno, sio hata meno, sio vitu gani vitu gani, lakini asili yake ni athari ya shetani, ndio asili, ndio maana ikaitwa jin gel. Kwa maana kwamba lengo letu ni kuwasaidia watu wale wenye athari zile ya kishetani ya kipaka, ile inapunguza ile athari, lakini ile misuli yake pia sinakuwa imetetereshwa na ile hali, kwa hiyo anaweza akaitumia. Sasa anapotumia ile, hata kama kuna mguso fulani hivi, inaleta nafuu fulani, inaleta nafuu, inakwenda inakwenda, mwisho inakaa vizuri. Sio lazima ukawa usema sasa una jini kapake, lakini inawezekana hata kama alikuwa na hiyo athari aliyogusa ikawa imeondoka, lakini wakati huo huo zile athari halisi za kawaida ambazo nazo zimeingia katika mwili wake, utakuwa umemtengenezea mazingira ambayo atatumia na atakaa vizuri na bila kumuingizia hofu ambayo inaweza. Na wakati mwingine unakuta kwamba mtu ana maslahi na zile hofu. Hilo nalo ni tatizo jingine. Kuna baadhi ya watu ambao wana maslahi na hofu za wagonjwa, kwamba anajua nikimtengenezea hofu ndo atakuwa tayari kutoa ninachotaka. Unaona, mtu kishatengenezewa hofu kaambiwa, bwana, bila ng'ombe hapa bwana huwezi maradhi yako hayaondoki. Wakati huo ushajazwa kwamba una maradhi makubwa na nini na nini hayaondoki. Kwa hiyo unatakiwa utoe ng'ombe, unatakiwa utoe mbuzi, unatakiwa utoe nini, unatakiwa utoe kiasi fulani. Kwa hiyo mtu anaona bwana, hali kama ndio hiyo, atapambana mpaka atakopa ili apate nani, ampate ng'ombe ili Akatoe kule au akatoe mbuzi. Kwa hiyo ile wakati mwingine zile tension zinakuwa ni kwa maslahi ya nani? Wakati mwingine zinaweza kuwa tension zenye za maslahi ya huyu ambaye ame act as a doctor, kwamba yeye ndio daktari wake, ndio tabibu wake. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa hivyo, lakini kama tunajiangalia maslahi ya mgonjwa wetu, basi kuna vitu vingine huna haja ya kuweza kumtisha, kwa sababu badala ya kumsaidia utamuongezea tatizo. Hii ndio mtizamo wangu wa kitabibu, yaani hivi ndio ninavyoona katika tiba. Hili ni jambo ambalo kwangu naliona ni muhimu wakati mwingine kuliko hata dawa, yaani kujua namna ya kulichukulia jambo, namna ya kumkabili mgonjwa, namna ya kuzungumza naye pasi na kusababisha mazungumzo yake yakamuongezea hali ya kuwa na tension kubwa zaidi, kuwa na hofu zaidi. Hii inakuwa ni njia ya kitabibu ambayo inawezekana ikawa na thamani zaidi kuliko hata dawa wakati mwingine. Kwa hiyo hata zile dawa unazompa sasa, wakati mwingine unaweza kumtilia mtu hofu kiasi kwamba hata dawa unayompa isimfai pia. Ikajikuta kwamba anakunywa dawa ambayo itasaidia baadhi ya kuongeza nutrients, kuongeza nini ndani ya mwili wake na lakini ile hofu iliyojaa inasababisha hata zikifanya kazi bado mwili umeongeza shida nyingine ambayo kila siku atakwambia mimi bado sipoi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tension. Kwa hiyo ni masala ambayo naweza kusema yanaingia katika sura ya kisaikolojia pia. Kwa hiyo wale watu wa masaikolojist pia wanaweza wakawa wanaifahamu hichi ninachokisema. Ni kitu ambacho kina hakiko physically kwamba ukasema kwamba ndio huyu. Maanake mfano bakteria, unasema bakteria tukimwangalia pale tunamuona. Virus huyu akiangalia huko anaonekana. Kuna amoeba utawaona. Lakini kuna maradhi ambayo sasa haya hayawezi kuonekana kwa kutumia vipimo hivi vinavyopimiwa vya kisasa. Na wakati huo huo ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Yaani hauwezi kupima kwa vifaa vya kisasa na au vyovyote vile ukauona, lakini ni ugonjwa ambao pia sio uchawi. Ni ugonjwa ambao pia sio jini, ni ugonjwa ambao pia sio hasa, sio aini, lakini ni ugonjwa ambao unatengenezeka katika hali ya hisia na unaleta shida katika mwili wa mtu. Na ugonjwa huu unaweza ukazalisha ugonjwa sasa halisi. Mfano mtu alikuwa hana pressure akapata kupitia ugonjwa huu wa hisia. Alikuwa hana sukari akapata. Kwa nini? Zile tension ulizompa zile zimekwenda mpaka zikaathiri kongosho, kwenda msababisha mpata tatizo la sukari. Zile hofu ulizompa zimeenda kusababisha amepata ugonjwa wa pressure ambao asili yake hakuwa nao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa makini navyo sana. Labda tu niachie fursa kidogo, kama kuna mtu ambaye ana mchango wake, fikra zake za kuweza kuuliza, japo wawili watatu, inshallah tuwe tumehitimishia hilo. Wallahu a'lam.
Naam, msikilizaji, dakika ni 8 mara baada ya kutimu kwa saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Studio tunaye Dr. Abu Awadhi Mshana na kuna mengi ambayo amezungumza tokea pale majira saa 3 na dakika 17 na mpaka kufika saa 4 dakika 8. Ni fursa pekee kwako msikilizaji kuweza kutupigia simu kupitia 0778933926.